Usiku wa room number 3, baadhi ya comedians. Asma, uko na gang gang. Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Kiredio inakuwaje?
Leo ni bodyguard wa Asma.
Umefikia hatua hiyo ndugu yangu na begi kiasi hilo mpaka Kiredio inakuwa
Kaka zangu wananipenda sana.
Mr. UK. Uko fresh?
Unyama kabisa.
Ni kweli anasema Kiredio?
Ah, sasa kuna ambalo la uongo hapo.
Hizi hela umezitolea wapi ndugu yangu?
Eh? Wameamua tu kunilinda.
Okay.
Eh, shwari.
Swala lakini leo umekuja kushuhudia EP ya Mbosso. We ni comedian, najua wakati mwingine kuna zile challenges na nini mnafanyaga na nini. Tuambieni kwanza ukaribu wenu na Mbosso ukoje?
Nadhani kwa sababu wote ni wanasanaa, tuko kwenye industry, tuko kwenye tasnia wanasema. Yes, so support kama yuko, kwa sababu pipi ikitokea vya kwetu wanatusupport. Nadhani tuko kwenye level ya kusapotiana kwa sababu tuko kwenye tasnia ya usanii naweza nikasema.
Okay. We ni shabiki wa Mbosso?
Sana.
Okay. Nitajie nyimbo yake hata moja.
Na nilitamu, nadekezwa, Selemani, over.
Kiredio kwanza nimekuona umeiangalia kwa mbali kabisa. Umejiuliza atazijua?
Amna, Asma ni shabiki wa Mbosso sana. Na mimi niongee tu ukweli. Asma akioga kwenye gari yangu, nikiwa napiga nyimbo nyingine yoyote, utasikia tu, eka ya Mbosso sijui nini. Yaani huyu hapa amenifanya niwe namsikiza Mbosso sana kwa sababu yake.
Okay. Sawa, shemeji yuko wapi?
Anasoma yule.
Lakini mara nyingi nakuonaga unakuwa naye na mashogale nini?
Amejaribu kuwepo hapa lakini anasoma, alafu anakaribia mitihani ya UE. Kwa alikuwa na ratiba ya muhimu zaidi kwenye masomo yake kuliko kuwepo hapa leo.
Mimi mara nyingi huwa sipatagi nafasi ya kupiga story na nyie kwa sababu ndugu zangu wote mpo hapa. Nimemuona Asma, nimekuona wewe Kiredio, Mr. UK pia yuko hapa. Sio mbaya. Huko TikTok bana nimesikia kuna rumors kwamba Kiredio mke wako bana kuna kavuguvugu kanaendelea yeye na Asma na Mama Chanja.
Hiyo mpya brother.
Nimesikia.
Anachokiongea huyu, unachokiongea mimi nilikiona, na nilikiona wapi? Unajua, watu washazoea kumuona Mama Chanja na Asma sana. Kwa mfano hata Disemba tulikuwa karibu sana. Then kuna kipindi akaonekana Asma na Mama Chanja muda mrefu bila kuonekana V, bila watu kujua kwamba V ni mwanachuo anasoma. Kwa hiyo masomo ya bana inakuwa ni ngumu kuwepo na Mama Chanja kila mahali au kuwepo na kina Asma kila mahali, kwa sababu hata mara ya mwisho hawa na kina Mama Chanja walienda Tanga pamoja. Walikuwa na Tanga pamoja. Kuna watu bisa nikaona wamecomment wakasema, mbona wako pamoja bwana?
Wamegombana tayari. Unajua wanawake sio hawezi kukaa sehemu moja.
Watu waliwaza hivyo, lakini kutokana na ratiba za Viki za chuo ilikuwa ni ngumu sana kuwepo kila anapoenda Mama Chanja na Asma.
Wewe unahisi hizi rumors zimetoka wapi Asma?
Hata sijui kwa kwenu, maana ya nimesikia.
Lakini umezisikia. Ulivyozisikia
Ninacheka.
Hazina shida kwa sababu wao wanaongea, wanapigiana simu.
Nacheka.
ulimpigia vi labda kumuuliza bwana unasikia anazungumza?
Siwezi nikamuuliza, ina muuliza tuko wote.
No, si unamwambia kwa sababu bwana unayaona ya mtandaoni.
Hapana, yani kwa vitu vingine ukiviona labda nisikia kuna connection, nikamwambia ndugu yangu nasikia kuna connection. Vitu kama hivyo, si wenyewe tunacheka.
Okay.
Yeah.
Unawajibu nini sasa wambea wa mitandaoni ambao pia mara nyingi tunaonaga wanatengeza vi namna gani kama
Mimi natamani waendelee kutengeneza vingi. Maana sisi tuko vizuri, haitupi shida.
Okay, sawa, mimi niache Mr. UK, chochote kwa mashabiki zako. Tunaelekea kwenye jambo la ndugu yetu Mbosso.
Ah, waendelee kuwa na subira, vitu vizuri vinaendelea kuja. Si unaona hadi maugomvi kama haya yanatokea nini? Yaani saizi hadi maisha yamekuwa.
Lakini siku hizi anapendeza. Wewe umeona?
Anawaka au ndio yule shemeji yetu mpya maana alikuwa na Okay.
Ai,
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.